Mimi sasa hivi niko tayari kama kwenda jela niende, kama kufa nife. Lakini kwa mimi nausema Mangungu wewe sio kiongozi wetu, wewe uliiba kula, sio mwenyekiti halali.
Na miongoni mwa mashabiki ambao siku ya jana walionekana kupaza sauti, "Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu." Mapema sana mzee wa mabomu, kulikoni?
Yule mzee sijui bangi anazovuta hizo rafiki yangu. Mimi hata simuelewi yule mzee wangu. Wanachama tupo Ngorongoro. Viongozi na timu iko Rwanda. Leo wewe unakaa unaitisha, anachukua ni wenzake wanaenda kukaa pale, unatuletea mambo ya kiuni. Sasa mzee wangu Mangungu, sisi tunakujua kwamba wewe Simba uipendi. Na wewe unataka Simba iendelee kuteseka. Yaani sisi wana Simba yani la furaha yako unakuwa unatamani sisi tuendelee kuteseka. Umeelewa? Hiyo ndio furaha yako. Sisi tunajua hilo lote. Sisi tumekaa kimya, sio kama sisi unatuona kama sisi wajinga. Watu waliacha kupiga makofi, tuliacha sisi kukusemea ovyo. Kwa sababu gani? Tunajua bado miezi yako michache ili uondoke hapo madarakani, na ndio maana sisi tulikaa kimya. Sasa leo unakuja na kurupuka, bado mechi tarehe 12 Simba na Yanga. Simba mwenyewe mmeiona kule Rwanda wakati nacheza na Singida. Simba unaiona kabisa hii Simba hii hapa tarehe 12 Yanga lazima afe. Leo anaibuka Mangungu, ina maana analeta mtafaruku ili mradi kwamba wale Yanga sisi wakatufunge, ndio mipango yake.
Kwani kosa la Mangungu ni lipi hapa?
Kosa la Mangungu. Sasa utaitishaje mkutano ambao wanachama hawapo? Wanachama sisi tuko Ngorongoro. Wewe unaitishaje mkutano? Unaitishaje mkutano? Alafu mimi nazungumza kabisa. Simba na Yanga. Kama Yanga akifanya mkutano wake au Simba akifanya mkutano wake, hawezi timu nyingine au kasikia Simba au Yanga ikafanya mkutano tena. Kama Yanga jana alikuwa na mkutano wa uchaguzi, wewe unaibuka Mangungu leo unaenda kufanya mkutano. Wewe kiongozi nani bwana Mangungu nani kamchagua?
Lakini yule si kiongozi, mbona kama mnamwingilia?
Mangungu kaiba kura. Nyie vipi jamani? Sisi mimi sasa hivi niko tayari kama kwenda jela niende, kama kufa nife. Lakini kwa mimi nausema Mangungu wewe sio kiongozi wetu, wewe uliiba kura, sio mwenyekiti halali.
Alipitaje sasa?
Waliiba kipindi hicho mwenye alikuwa na Tayageni ndio alikangania akaiba kura. Leo hii hapa ndo anamrudisha tena wale wale walituibia kura, ndo anamrudisha tena Tayageni, anamrudisha Simba. Ina maana kinachofanyika hawa wanatufanyia sisi. Wewe unaturudisha Tayageni. Tayageni sio mwadilifu. Unatuletea Hassan Hasano, sio mwadilifu. Na ile sehemu pale wanatakiwa kae watu waadilifu. Sasa unatuletea watu ambao sio waadilifu. Umeelewa? Hao watu wote sio waadilifu. Mangu na nani Tayageni sio mwadilifu. Huyu Hassan Hasano sio mwadilifu. Sababu Hassan Hasano alisema kwamba jezi ya Simba, nembo ya Simba haijasajiliwa, wakati jambo lilikuwa la uongo. Kitondokee pale atakiwa afutwe wanachama kwa sababu ni muongo, sio mwadilifu. Sasa mtu leo unamwekaje pale?
Amekanusha kikao kile na kusema ya kwamba ni batili ambacho hakitambuliki kikatiba. Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na ukitazama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anaweza vipi kukanusha taarifa ya mwenyekiti ambaye anamiliki hisa ya asilimia 51 kwa maana ya wanachama?
Sisi kwa sasa wana Simba wote, Magoli si ndio tunamtambua ndio mwenyekiti wetu.
Unasema
Magoli ndio mwenyekiti wetu, sio yule Magoli, si ndio mwenyekiti wetu, sio Mangungu. Mangungu hakuna mtoto wa Simba anemkubali zaidi ya Machawa ndio anamtaka Mangungu. Lakini hakuna mtoto wa Simba mwenye akili timamu ambaye akili zimetulia akamtaka Mangungu. Sisi katika watu wawili kilio chetu miaka mingapi minne iliyopita yote kilio chetu kwa watu wawili ambao Simba hatuwataki hata kuwaona katika ile timu, Mangungu na Tayageni. Hao watu sisi hatuwataki kuwaona.
Kwa hiyo kosa la Mangungu ni kutaka kumrudisha Tayageni.
Nisikilize basi kwanza. Ngoja kwanza. Hao watu wawili sisi hatuwapendi. Hakuna mtoto wa Simba atakayemuuliza akanampenda Mangungu au Tayageni. Hao watu sisi hatuwataki. Mohamed alivyomfukuza Tayageni akabakia mmoja Mangungu. Mangungu hata kama sawa liba kula, na maana yuko pale kikatiba. Sawa. Watu wa Simba sisi tukawa tumesubiri kwa sababu zimebaki miezi michache uje uchaguzi, Mangungu akae pembeni, tuendelee na Simba yetu. Umeelewa? Sasa leo sisi tumekaa tumevumilia, hatukubuguzi na maneno, hatukusemi lolote. Leo wewe unakuja unaibuka tena unatuletea taharuki. Maana ni taharuki unatuletea sisi wewe. Umeelewa?
Ni moja katika majukumu yake anasema aliyoyafanya.
Katika majukumu yake.
Sasa majukumu yao unafanya na nani? Sina wanachama. Sasa wanachama sisi tuko Ngorongoro. Wewe unafanyaje? Unahitaji mkutano? Wanachama tuko Ngorongoro. Wewe unaitishaje mkutano? Na kwa nini mkutano usitupe taarifa? Na mkutano anachozungumza yeye, baada wewe kama ulisikia hukusikia, mimi ndio mwenyekiti. Uongozi wendi hivyo. Mangungu kikanuni, yani kikawaida, Mangungu sio Simba Sports.
Kwa kelele
Mangungu ni Yanga.
unasema
Mangungu ni Yanga.
una uthibitisho gani sasa?
Uthibitisho huu hapa.
Upi?
Timu imetoka Pemba, imechukua kombe. Timu imefika uwanja wa ndege. Mangungu akakataza kwamba timu isiende Jangwani kuchimba dawa. Umeelewa? Ina maana kitendo cha sisi kwenda kuchimba dawa, Mangungu kaumia, amekasirika kwa sisi tumeenda kuchimba dawa Jangwani. Sasa ukiona mtu yote aliyokasirika sisi kwenda kuchimba dawa, huyo ni Yanga. Kwa sababu mtu wa Simba yoyote hakukasirika kitendo cha kwenda kuchimba dawa Jangwani, hakuna. Lakini Mangungu yeye amenuna, kwa nini sisi tumeenda kuchimba dawa Jangwani? Alimkataza Mohamed Ally usipeleke timu Jangwani, lakini Mohamed Ally alipotoka nje akatukuta wanachama na mashabiki wote tunataka tuende kuchimba dawa wapi? Jangwani. Kwa hiyo Ahmed Ally akasema kutuzuia. Umeelewa? Sisi tukaenda kuchimba dawa Jangwani.
Lakini
Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuchimba dawa, Mangungu yeye kikamuma akakasirika. Kwa nini tumeenda kuchimba dawa? Nisikize bado kabla. Sisi mipango yetu tarehe 12 kwa Simba tulikopo nayo hapo Zanzibar, Yanga kufunga ni lazima. Na mipango yetu sisi tukifunga tena tunapita tena pale. Sikiliza, tunapita pale. Sasa kitendo hicho Mangungu kinamuuma, kwa nini sisi tukapita pale? Ndio maana anatumika leo kutufanyia vurugu ili mechi ya 12 Yanga sisi atufunge, ndio mipango yake.
Kwa hiyo Mangungu
Anatumika ili tarehe 12, tarehe 12 sisi tufungwe na Yanga, ndio mipango yake Mangungu.
anawatoa
Ndio maana anatufanya hivi. Kwa sababu hakuna mkutano unaofanyika Yanga anafanya mkutano na Simba akafanya mkutano, hilo halipo. Hakuna.
walichokifanya Mangungu,
Hata mwaka mmoja hakuna. Simba akafanya mkutano, Yanga akafanya mkutano, hakipo.
kwa hiyo hamuungani naye kabisa.
Yanga zetu wamefanya mkutano, wametangaza mkutano miezi karibia mitatu nyuma huko kwamba wana mkutano tarehe 2 mwezi wa 8. Sisi leo mkutano umetangazwa lini? Hakuna mwandishi wetu alikuwa anajua. Yaani jana wamekurupuka tu, bana kuna mkutano. Mkutano na kwa hivyo. Ina maana haya ni matumizi yanatumika. Mangungu wewe unatumika, wewe sio Simba, wewe ni Yanga. Nenda kwenye timu yako, kwani mpaka ung'ang'anie Simba? Nenda kwenye timu yako Mangungu, tuache timu yetu, hatukutaki. Na nakwambia tarehe 8 Mangungu unatupeka si jela, usije uwanjani.
Unasema
Tarehe 8 kwenye Simba Day usije, utatupeka si jela.
kivipi?
Ni yake sio kutupeka jela. Unakuja kufanya nini? Nenda kwenye wewe, subiri tarehe 9 Yanga siku ya wananchi, nenda kwenye timu yako. Kwani mpaka uje kwenye Simba? Wewe Mangungu sio Simba, na wewe uliiba kula. Sisi uchaguzi ule wewe ukupita kihalali, uliiba kula. Ulijiweka mwenyewe madarakani tu, uliwekwa na Tayageni ndio mlekana madarakani. Na leo tena huyo wewe unamchukua Tayageni tena unataka kumweka bwana, sasa tukubali hili. Sisi tuko tayari kama kufa, kama kufungwa, vyovyote mnavyotaka kutufanyia tufanyieni, lakini sisi hatukubali. Mzee wetu Makonda, tunakuomba katika hili jambo. Tunaomba mtusaidie. Mama Samia, tunakuomba utusaidie hili jambo. Huyu Mangungu anatafuta kutupeka jela. Tumechoka. Hebu tuache sisi tufunge Yanga tarehe 12. Kwani wanatuletea chokochoko? Wewe si Yanga tukifunga si wewe ufurahi. Tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 3. Mechi imepigwa Zanzibar, Mangungu hakuwepo. Yanga kafa. Ile lazimeni kakata goli. Tarehe 29 mwezi wa 4 Zanzibar hapo hapo kombe la Muungano, Yanga amekufa, Mangungu kuwepo. Tarehe 3 mwezi wa 5 tunakuja hapo nani Meja Isamuhyo, Mangungu yuko uwanjani, Yanga anachomwa magoli. Wewe uone kama ni mipango ya Mangungu? Katubisha shoti.
Kwa Mangungu anahusika kwenye kuwapigisha shoti.
Yanga wewe unafikiri tumerudi vipi? Ina maana mipango sisi tunatengeneza mipango, yeye anakwenda kuambia. Sio tunajua hayo. Kwamba sisi tunaweka mipango ya kumfunga Yanga, yeye anakuambia bwana hawa anapita hapa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi yote tunajua. Sisi tunakuomba Mangungu, hebu tuachie timu. Sisi tunataka silaha. Kwa mpaka sisi hatutaki, wewe huwezi kutupa silaha, ondoka tuachie.
Atuachie timu sisi na sisi tupate raha. Umeelewa? Kwa sababu leo hii hapa mipango yenu wewe na Try Again sisi tunaijua. Mipango yenu hii timu mumpe Jayrutty. Lakini tunawaambieni Jayrutty hii timu ya Simba akipewa mwaka mmoja amalizi, hii timu anakimbia. Hii timu inaingia kwenye madeni. Hii timu inakuwa kama Yanga, inakuwa kwenye madeni. Unajua Simba Sports Mohamed Dewji ametoa timu mbali. Timu ya sasa hivi inavunja mchezaji mkataba na mchezaji analipa yake adai. Mohamed Dewji kila alichokiahidi ametimiza. Alituambia naitaka Simba kimataifa iogopewe. Leo hii hapa mimi unavyoniona nisajiliwe pale Simba, bwana asajiliwe Simba, yule mzee asajiliwe Simba, tukacheze. Ile timu ya kutoka nje wakisikia tu bwana anacheza na Simba, ile timu hata kama iwe nzuri vipi inaogopa kucheza na Simba. Hiyo Mohamed ndio kwa mpango wake Simba iogopewe Afrika. Na kweli Simba inaogopewa Afrika.
Lakini mzee wa mabomu,
Nisikilize kwanza. Simba inaogopewa Afrika. Mohamed yule aliliahidi na limetimia. Mohamed Dewji ameahidi kutujengea uwanja wa mazoezi Bunju. Simba sasa hivi inafanya mazoezi katika uwanja wake Bunju. Umeelewa? Yote Mohamed Dewji amefanya. Umeelewa? Maana leo watu wanasema Jayrutty anatimiza ahadi yake. Ameahidi kutuletea mchezaji tunamtaka sisi. Umeelewa? Sisi tunampenda sisi. Ametuletea Liemba. Liemba sisi tunampenda. Sisi tunampenda Feitoto akatuletea. Ina maana hajatimiza. Alichotimiza yeye kutuletea Eliza ndio ametimiza. Na kutuletea jezi nzuri sawa, hiyo ametimiza. Lakini yeye ni mtu wa jezi, akae kwenye jezi. Hawa kina Mangungu asikuingie kwenye chaka tukasababisha sisi tukuchukie. Hatupendi sisi tukuchukie wewe. Wewe ni tajiri, pesa unayo, ukitaka unafanya, sisi tunakushukuru kwa hilo. Lakini usiingie katika mgogoro wa kina Mangungu, asikuingize kwenye chaka. Jiondoe.
vita ya Mangungu
Au machawa. Vita vya Mangungu Jayrutty usiingie.
awachie ninyi.
Au machawa wanakuzunguka, wanakudanganya, wanakuongopea tu. Sisi tukianza kukuchukia utatunasiwa baya. Sisi Jayrutty hatuna mpango wa kukuchukia, tunakupenda. Umetutengezea jezi nzuri, tumeziona. Jezi ziko safi, kila kitu tunafanya safi. Lakini usiingie katika wewe sehemu yako ya jezi, kaa kwenye jezi. Huku kwenye timu mwachie mwenye Mohamed Dewji. Sisi hapa ametutoa mbali.
Swali langu la msingi, mzee wa mabomu, mmeanza milio mapema, ni kama mmeshaanza kuingia kwenye migogoro, uongozi haujasimama na kauli moja kama ilivyo slogan ya Simba nguvu moja. Ikiwa mnakwenda katika mchezo mgumu tarehe 12, hapa ni kama sasa unaanza kuwaelewa Yanga wanaposema mwakani tena.
Umgogoro tu maana nimekuambia vipi? Baada ya sisi kupita Jangwani kwenda kuchimba dawa. Umeelewa? Ili Mangungu lilimuuma. Umeelewa? Mangungu alikasirika, Try Again alikasirika. Kwa nini sisi tumeenda kuchimba dawa Jangwani? Hawa watu wamekasirika. Timu yao ina maana sisi tumedhalilisha. Wameumia. Kwa hiyo walichokifanya wao sasa ndio hii sasa, wamekaa na wale wenzao Yanga wenzao, wakakaa nao. Kwa mpango wao sisi ni kututoa sisi lelini, ndio mpango wa Mangungu, kututoa sisi lelini ili mradi kwamba wao sasa wafanikiwe, sisi tufungwe tarehe 12. Ndio mipango yao. Mangungu Try Again, Hasani Hasano, hii ndio mipango yao, sisi tarehe 12 tufungwe na Yanga, kwa sababu wale Yanga wameiangalia Simba na Singida Rwanda kule, mpira upiga mpira Simba, mpira umepigwa mpira mwingi, umeelewa? Kwa hiyo wakiangalia kabisa, wakiangalia wanaona tarehe 12 kwa timu ile Simba, Yanga kumfunga Simba ni ngumu.
Wewe unaona kosa la Mangungu lilikuwepo? Wao wanasema mamlaka yalikuwa yanamruhusu kufanya hivyo.
Sasa mamlaka yanamuhusu. Sasa wanachama gani aliongea nao yeye? Sawa, nani nakuruhusu?
Walikuwepo, lakini tuliwaona
Wanachama wenyewe ndio tuko Ngorongoro. Sisi tuko Ngorongoro, ndio wanachama tuko Ngorongoro. Wengine wapo kwa wanauza jezi. Sasa pale mwanachama gani ulimuona pale unamjua wewe maana pale yupo?
Simba, lakini na wanachama wengi.
Wanachama wengi vipi? Sasa wengi na sisi wenyewe pia si wengi. Katika na sisi katika hilo jambo unalotaka wewe kufanya na sisi tulikuwa tuwepo.
Walichokosea ni ninyi kutokuwepo.
Sasa ina maana hapo wanachama hawakuwepo. Wale wote ukiona hapa hamna hata mwanachama hata mmoja wale. Hamna wanachama pale. Wale wote walichukuliwa kwa ajili ya kusoma dua. Na mimi katika dua za Mangungu aiombee Simba ishinde. Katika dua zake anaomba Simba ifungwe, tukose makombe. Ndio dua anayoomba Mangungu. Mimi nakwambia kia Mungu kabisa, mimi nakwambia.
Una uthibitisho gani?
Usipitishe ndio kama huu. Timu inataka kwenda Jangwani anakataza. Sasa utasema mwenzetu
Ukipata wasaa wa kuongea na mwenyekiti ungemwambia nini?
mwenyekiti nani?
Mangungu.
Mangungu sio mwenyekiti. Yule kaiba kula.
Katiba ndo anafahamika kama yeye.
Ah, hiyo katiba bwana wapi bwana, mwizi kaiba kula. Sisi hatukumchagua, hakuna mwanachama yote alomchagua Mangungu. Nadhani hii kauli kila sehemu inasikika kwamba Mangungu aliiba kula, watu wanajua. Hakupita kihalali, alipita Karua ndo alipita yule, sio Mangungu. Yule Karua si Karua anamuita Karua. Ndo alipita yeye, sio Mangungu. Lakini waliiba kula akishirikiana nani? Na Tayageni.
Wewe unalipi la kumwambia juu ya hili ambalo limeanza sasa hivi?
Ah, sisi tunachomuomba atuachie timu. Timu yetu tunaomba utuachie, hebu kaa pembeni na sisi Simba Sports tupate raha, kwa sababu Simba sisi tunaumia, wewe ndio unatusababisha sisi tuteseke, sisi tufungwe na Yanga kila saa, mara sita mfululizo, goli 5 wamerudisha Yanga, kiongozi wewe. Umeelewa? Wewe hutaki Simba ipate mafanikio. Mechi tarehe 12 unatuletea mgogoro usiokuwa na maana yoyote. Kwani ungesubiri mpaka mechi iishe ya Yanga na Simba ingepita, afu ukaja kuteleza mambo hayo, tungekuelewa. Wewe unaona kabisa mechi kesho kutwa, wewe unatuletea migogoro. Ina maana yako sisi tufungwe, dunia yake Mangungu sisi tufungwe. Mimi nakwambia ni kabisa. Yule pale, yule yuko Simba lakini ni mtumishi wa Yanga. Mangungu yuko Simba lakini ni mtumishi wa Yanga. Mimi nakwambia ni kabisa. Hilo
Mna mpango gani juu ya hili ambalo limetokea sasa hivi na kinachoendelea mpaka hivi sasa kwa kumaliza mzee Magoli?
Ah, sisi tunamsubiri mwenyekiti wetu mzee Magoli. Leo anakaa kama bodi, watatuletea, watatuambia kinachoendelea. Sisi tutamsikiliza Magoli atakachotuambia. Akituambia tufanye yote sisi tutafanya. Hata akituambia twende tukamchape makofi Mangungu, tutaenda kumchapa makofi sisi.
Magoli yeye akiwaambia.
Akituruhusu bwana, kamchapeni makofi. Sisi tutakwenda. Kwanza yule pale ni nani? Ni yule ni hujumu ni nani? Si ndo uharamia, si ndo nini? Unatuletea mambo ya kiuni bana. Sisi tumechoka. Sisi bado miezi yako mitatu tumekuvumilia. Ndio maana sisi tulikaa kimya tukatupigi kelele. Miezi yako mitatu iishe, tufanye uchaguzi, tuchague watu wengine. Leo unatuletea nani? Tayageni. Tayageni hakuna hata mtu wa Simba yote anemtaka. Umeelewa? Hakuna mtu yote anemtaka Tayageni. Kwa Mangungu hakuna hata mtu yote anakutaka zaidi ya machawa.